Kwa jina mimi naitwa Godfrey Miti, ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa wilaya ya Chato na pia ni mwenyekiti mwenza kamati ya dhahabu kupitia shirikisho letu la FEMATA. Mimi binafsi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu sisi wengine wenye imani ya Kikristo tunasema Mungu huwa hachelewi wala hawai, anafanya kwa wakati. Umefika wakati sasa wa kumshukuru Mungu kwamba sisi wachimbaji wadogo au sekta ya madini sasa imekumbukwa na serikali ambayo iliiacha muda mrefu. Sekta hii ya madini endapo itafanyika kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza au kama michango ya wadau ilivyojitokeza, kwa kweli sekta ya madini inaweza ikawa ni sekta pekee yenye uwezo wa kuingiza na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia zile changamoto tulizonazo, kwa sababu ziko sababu ambazo zinawafanya watu kutorosha madini kwenda nje ambazo wadau wamezieleza, na zile sababu ni kitendo tu cha serikali kuzibadilisha zile changamoto na kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta yetu ya madini. Hakuna mtu asiyetaka kuchangia pato la taifa kwenye nchi yake, kwa sababu tunaamini maendeleo yote yanatokana na kodi za wananchi, isipokuwa kulikuwa kuna zile kodi ambazo zinaleta usumbufu ambazo Mheshimiwa Rais amesema tukae tujadili kwa pamoja, tuangalie ni kipi ambacho kinatakiwa kiondolewe kwa ajili ya kuleta motivation kwa ajili ya wachimbaji. Na sisi tunaahidi kwamba haya aliyoelekeza Mheshimiwa Rais yakitekelezwa, ninaamini sisi tutavunja rekodi katika kukusanya dhahabu kwenye shirikisho letu la wachimbaji wadogo katika kupeleka dhahabu zetu kwenye Benki Kuu. Ningetoa rai au wito kwa dhahabu zetu. Kwa mfano leo unaweza ukawa na dhahabu leo lakini ukakuta bei imeshuka. Basi pia tuchukue fursa hii kwamba tuwe tunatumia dhahabu zetu kama collateral, ambayo nitakwenda na dhahabu kilo moja nikapata fedha 80% hadi 90%, ambayo naweza nikakopeshwa ile fedha nikaacha collateral kama dhahabu, nikapata ile fedha ikanisaidia kurudi na kuhakikisha kwamba nalipa mishahara, naendelea na huduma zingine, ili kusudi walau dhahabu yangu itakapopanda bei basi niweze kuuza dhahabu yangu katika soko ambalo ninaona linaweza likakidhi gharama ninazozitumia. Gharama zinazotumika ni nyingi, lakini kodi zetu zilikuwa sio rafiki ambazo zinaangalia gharama. Basi ni kitendo tu cha kushusha zile kodi ili kusudi basi waendelee kukata kama wanavyoendelea, kwa sababu gharama za uchimbaji ni kubwa, ni nyingi, na wachimbaji walio wengi hawatunzi dokumenti. Kwa hiyo anapozalisha mali yake inaonekana ni mali kubwa, lakini wakati huo anakuwa ametumia gharama nyingi kufikia kukamilisha ile dhahabu. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa ni mkutano wa kipekee, ni mkutano wa kwanza wa wadau wa madini katika nchi hii, na sisi tunashukuru sana kwa sababu tumetoa changamoto zetu na kero zetu. Kwa hiyo ninaamini sasa tumeanza ukurasa mpya katika sekta ya madini. Wajibu wetu sisi kama wachimbaji ni kuhakikisha kwamba tuwe wazalendo. Serikali imetusikia, imetuita, imesikiliza kero zetu. Wakati inaendelea kujipanga, basi na sisi tuonyeshe uzalendo wetu kuhakikisha kwamba tunalipa kodi stahiki wakati serikali inaendelea kutusaidia katika hali ya kutafuta utatuzi.
Vipi hili swala la wachimbaji wadogo kuminywa ama kunyanyaswa hasa na wachimbaji wakubwa, hili pengine kwa mkoa wa Geita likoje?
Hilo lilikuwepo enzi hizo, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu dhahabu nyingi katika nchi hii zinagunduliwa na wachimbaji wadogo wasiokuwa rasmi, ambaye anakuwa anafanya shughuli zake, anaweza kawa anachimba hata choo, anaweza kawa nini, dhahabu zinagundulika pale. Wenzetu wachimbaji wakubwa walikuwa wanajua ni wapi ambapo kuna dhahabu, kwa sababu ninaamini wanazo data za muda mrefu kutokea kwa wakoloni. Kwa hiyo wanajua sehemu fulani zipo dhahabu, zipo reserve sehemu fulani. Kwa hiyo wanapojitokeza wachimbaji ilikuwa inaonekana huko kwenye PL ya mtu. Lakini ninashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameliona hilo, amesema zile PL ambazo zilikuwa hazifanyiwi kazi miaka mingi basi zitafutwa. Kwa sababu gani? Kwa mfano sisi kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Geita unakuta mtu ana PL miaka 10. Mimi kwa sababu nakuwa kwenye yale mazingira ninachokiona pale, kwa sababu wenzetu wana vipimo, anaweza akaja akastiki eneo moja akafanya exploration hata mwezi mzima. Mimi ninaamini pale anakuwa anachukua pocket ile inayokuwepo maeneo yale, hafanye exploration. Hakuna exploration ambayo unaweza ukafanya eneo moja mwezi mzima hadi miezi miwili. Kwa hiyo walikuwa wanatumia vile kama cover tu kwamba pale wanafanya utafiti, lakini wao kazi yao ilikuwa ni kuja kuchukua zile pocket zilizokuwepo maeneo hayo. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliona hilo na ametoa maelekezo kwenye Wizara ya Madini, zile leseni zote za wazungu ambazo hazifanyiwi kazi watupe sisi wa Tanzania, tunaweza. Na Watanzania wa leo hii sio wale Watanzania wa kizamani. Toka mwaka 2010 tumepata teknolojia ya uchenjuaji, na sasa tunaishukuru serikali kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu waliokwenda Beijing, China kwa ajili ya kutafuta wawekezaji. Tumekwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo tunatamani sasa hivi Mheshimiwa wetu Angellah Kairuki asiwaze wawekezaji kutoka nje. Tupo wawekezaji wa ndani ambao tukiwezeshwa tunaweza na tukazalisha pato kubwa la taifa. Na bado mimi nikipata bilioni 10 leo sitaenda kuspendi Ulaya, nitaspendi hapa Tanzania.
Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge kutoka jimbo la Mpanda mjini, lakini pia ni mchimbaji. Mimi kwa maana ya kule Katavi Tu wamiliki wa mgodi tukiwa kwenye ubia na wenzetu kutoka Uarabuni, naitwa Katavi Kapufi, tukichimba dhahabu. Na nimefurahishwa sana na mkutano huu wa wadau wa madini kwa sababu kiongozi wetu mkuu wa nchi amefungua njia. Yale ambayo ilikuwa inaonekana kama ni makatazo, ni zuio, lakini yeye amefafanua na ameenda mbali zaidi kusema kwamba alichojifunza, kumbe kwa kwenda field unaweza ukajua mambo mengi. Sasa kutukutanisha wachimbaji, ameziona kero, matatizo, lakini mbinu mbalimbali ambazo wachimbaji kwa uzoefu, na ndio maana kuna ile kauli inasemaje, uzoefu ni mwalimu mzuri. Sasa pale yeye mwenyewe amepata uzoefu kwa kupitia wazoefu, ameelimishwa kwa kupitia walimu wazuri ambao ni wazoefu kwa vitendo. Kuna mchimbaji unaweza ukakuta hata kama darasa lake dogo, lakini ni zaidi ya geologist aliyesomea darasani. Akiliona jiwe anakuambia hili jiwe la dhahabu, kwa kuliona tu kwa macho, kwa ajili ya uzoefu. Kwa hiyo mimi niseme, lakini ukiacha hilo, moja lililonifurahisha ni jinsi kiongozi wetu wa nchi alivyoonyesha utayari kusaidia sekta hii na jinsi wachimbaji walivyomuonyesha kiongozi mkuu wa nchi kwamba fedha iko huku, kwa kupitia tu sekta ya madini tuna uwezo wa kuitoa nchi hii kama kila mmoja akitimiza wajibu wake. Na mimi niseme kwa mfano, mimi kwenye eneo langu la uchimbaji ambako niko kwenye ubia na Waarabu, aina ya mwamba tulionao Katavi ni mwamba tofauti na maeneo mengine kama ya Mwanza na kwingineko. Kwa hiyo sisi tunavyouandaa mwamba wetu katika sura ya makinikia, ambapo kiongozi amesema kama hawa watu wako tayari kulipa stahili za serikali, kodi mbalimbali, yeye hana matatizo. Na kwa kipindi hiki cha mpito, wakati tunasubiri kuongeza thamani ndani ya nchi, watu wasaidiwe. Mimi hilo limenifariji, lakini nimefarijika kwa maana kila sekta, mchimbaji mdogo au wenye mitambo, sijui wauzaji, wanunuaji, kila mmoja ameguswa. Na kwa kweli mimi niseme kwa kupitia mkutano huu, wote waliofanya ubunifu huu mimi nawapongeza.
Kwa majina naitwa Barnaba Malia, natokea Arusha, Manyara. Kwa kweli maoni yangu kwa Mheshimiwa Rais, amefanya jambo jema sana, zuri kupindukia. Haijawahi kutokea kufanyika jambo kama hili. Yaani tunamshukuru sana. Ametufungua, ametuweka pamoja, ametuthamini kama walipa kodi na tutalipa kodi ipasavyo. Tunamhakikishia 100%. Ndio.
Unachimba madini gani huko?
Tanzanite. Yeah, tunachimba Tanzanite na sasa hivi tunamhakikishia mapato yatakuwa juu zaidi. Yeah, 100%. Yeah.
Na pengine vipi ule mvutano kati ya wawekezaji na wachimbaji wadogo wa Tanzania? Maana ilikuwa ni kwamba wawekezaji wadogo walikuwa wanaminywa na kunyanyaswa. Pengine hili likoje? Unaweza kuniambia nini serikali?
Kwa kweli kuminywa kwa sasa hivi rais ameweka hakuna mkubwa wala mdogo, wote ameweka kitu kimoja. Tumekuwa kitu kimoja kwa sababu kitendo cha kutufanya kwanza kuweka ukuta ina maana ametufanya tuwe kitu kimoja, wote tunaheshimiana. Ameleta discipline Mererani, hakuna mchimbaji mkubwa wala mdogo, kodi tunalipa sawa wote.
Naitwa Hamisa Mfaume Katala, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Rilema kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Maoni yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisikia kilio cha kila kona, tulio mapembezoni mpaka tulio katikati ya mji. Tunamshukuru sana kwa sababu sekta ya madini ni sekta ngumu na ina changamoto kubwa. Ilikuwa inaendeleza kutuonyesha sisi bado ni wanyonge, lakini tulipofikia tunamwombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake wa ngazi za juu kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu. Mungu awabariki sana kwa kuangalia hilo, kwa sababu kazi hii ni ngumu. Tunatumia nguvu, tunatumia jasho, tunatumia rasilimali watu. Jinsi gani ya kuwasaidia, Rais John Pombe Magufuli ametuangalia.
Nashukuru kwanza kupata nafasi hii ili niweze kumshukuru kwa dhati Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mr. John Pombe Magufuli. Kwanza haijawahi kutokea toka dunia iundwe Kupata rais ambaye anatambua matatizo ya wananchi. Sekta ya madini ilikuwa imeachwa nyuma muda mrefu, ila tunashukuru sana sana kupata rais mwema, mwenye roho nzuri, mwenye kujali. Ila sina la zaidi, ni shukurani. Tunashukuru kwa kutujali.
Kwa jina naitwa Wile Kabuliwazi Ngalawa, natokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Mimi ni mchimbaji wa madini ya dhahabu. Ukweli ujio wangu katika safari hii, mkutano huu, nimefarijika sana kutokana na maelezo ya mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa. Ukweli ni mtu mwadilifu, pia ameweza kuangalia wachimbaji kwa maana kuu sana. Mimi nina kero ambao ni kubwa mno, ambao kutoka wilayani kwetu Nyasa kuna pielo ambazo zimefunika, ambako ni kero kwa watu wote, watu waweze kuchimba lakini wanashindwa kwa hizo pielo. Mimi namuomba rais wetu mpendwa aziangalie hizo pielo mbili kuu sumbufu aweze kuzifuta. Sina lingine, ni hilo tu.